Kwa majina naitwa Everlasting Liaro, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Leo hii tuko eneo la Msumi, shule ya msingi Msumi ambayo iko katika kata ya Mbezi, na kubwa ambalo limetuleta ni kuanza kwa utekelezaji wa kuleta huduma katika eneo hili. Hapo awali eneo la Msumi halikuwa na miundombinu yote ya DAWASA na serikali ikaja na mipango miwili. Mpango wa kwanza ulikuwa ni uchimbaji wa visima vitatu katika maeneo ya Msumi shule ya msingi, Msumi C pamoja na Msumi dispensary. Na leo tunashuhudia uchimbaji wa kisima cha kwanza katika eneo la shule ya msingi Msumi. Na mpango mwingine ambao ni wa muda mrefu ni ujenzi wa mradi mkubwa ambao utagharimu zaidi ya takriban bilioni 18 ambao utekelezaji wake utaanza nao siku za karibuni. Kwa hiyo kikubwa tuwaleta leo kuonyesha kwamba wakazi wa Msumi wanaanza kupata huduma ya maji, na uchimbaji wa visima hivi utachukua almost wiki mbili kukamilika kwake, na baada ya kukamilika tutajenga zile DP point za kuchotea maji katika kila mitaa katika mitaa 10 ambayo tunayo. Kwanza tunachimba visima virefu kwenda chini kuanzia mita 170, na wananchi wengi wana visima ambavyo ukubwa wao kwenda chini ni almost mita 80 mpaka mita 100, lakini vya DAWASA tunaanzia mita 170 na kuendelea. Na pia wakazi wa huku population yao ni zaidi ya wananchi 150,000. Kwa hiyo tunategemea wananchi zaidi ya 150,000 wataanza rasmi sasa kuhudumiwa na DAWASA kwa njia hii ya visima, na huku tukisubiri mradi mkubwa wa shilingi bilioni 18 ambao utatekelezwa nao siku za karibuni. Kwa eneo la Msumi, kwa sababu hatukuwa na mtandao wa DAWASA, walikuwa na huduma binafsi ambao ni visima. Kwa hiyo na visima vya wananchi wengi waliojenga hapa au waliochimba hapa ni visima vifupi vyenye mita zaidi ya 70, 80, vikubwa zaidi mita 100 kwenda chini. Na sisi sasa tumekuja kuongeza visima vizuri zaidi, kwa sababu wataalamu wanasema ambavyo unachimba zaidi chini na layers za chini miamba tofauti, basi ndivyo unavyopata maji mengi. Kwa hiyo sisi visima vyetu vitaanzia mita 170 kwenda chini, na vingine ambavyo tutaendelea kuvichimba maeneo ya dispensary Msumi C vinaweza vikafika hata mita 200 ambavyo vitatoa maji mengi ya uhakika na yenye ubora.
Naitwa Ismail Agustino Mbinda, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msumi. Mimi kipekee kwanza namshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasema tunamshukuru sana, na kumshukuru kwetu sisi ni kwamba mradi huu umekuja mtaa wetu wa Msumi una watu 22,000. Kama una wakazi 22,000, mradi huu sisi kipekee ni kwamba yeye jinsi alivyotuletea mradi tumeupokea kwa upana, kwa kumaanisha kwamba tayari amewakubali wananchi wa Msumi na kuwapa mradi huu, ambapo tukiwa tunaendelea kusubiri mradi wa maji ambao tayari wametuhakikishia kwamba wanakuja wanatutengenezea tengi Msumi. Kwa hiyo kipekee sana ninamshukuru mama kwa maamuzi aliyokuwa ameyaona na kuona wingi hivi. Lakini kipekee sana nishukuru kwa wananchi wote wa Msumi kwamba tayari shuleni hapa tuna wanafunzi 2337. Hao wanafunzi 2337 walikuwa wakitoka nyumbani kwao na kidumu cha maji wakiwa wanakuja hapa shuleni. Leo ninaamini leo tumeletewa madarasa, watoto wameletewa maji, shule ikifunguliwa, ninaamini watoto watamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kwamba anawapenda, anawathamini. Na sisi kipekee sana kwa mtaa wetu wa Msumi tuna zoni tatu, Msumi A, B na C. Kwa hiyo niamini kwamba mradi huu umekuja unawagusa wakazi wote wa Msumi. Kwa hiyo nitoe pongezi za dhati sana na hasa kwa viongozi wetu ambao wapo hapa, tunashindana nao kwa ajili ya kuweza kutuchimbia visima hivi vya maji. Kipekee nao watu wa DAWASA wametupa ushirikiano mkubwa sana. Kwanza kutambua utambuzi wa maeneo yetu yote ambako tayari watapita kwa ajili ya ulazaji wa mabomba hayo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuliwapa majina ya wajumbe wa mashina ambao wako 23, mpaka sasa hivi wanatembea watu wa DAWASA kwa ajili ya kila mjumbe kuangalia mradi huu na bomba zitapitaje na eneo letu ambalo litachimbwa kisima ni sehemu zipi. Kwa hiyo tuko nao sambamba usiku na mchana, tunashirikiana vizuri kwa ajili ya mradi huu wa Wanamsumi. Kwa hiyo Wanamsumi wakae tayari, na mimi niwaombe watoe ushirikiano pale bomba zinapokuwa zinahitaji kupita, watupe nguvu ya umoja ili kusiwe tena kuna makwazo au kuna shida yote wakati mradi unapita.
Naitwa Mwalimu Michael Laurent, ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya msingi Msumi. Kwa kweli tumekuwa na changamoto ya maji kwa muda mrefu, hasa katika eneo hili la shule. Wanafunzi wetu wamekuwa wakipata shida sana pamoja na walimu.
Na wakati mwingine wanafunzi inabidi kwenda hata nyumba za majirani kwa ajili ya kuomba maji ya kunywa. Hivyo kwa kupata mradi huu wanafunzi wetu wapatao karibia 2337 watanufaika na mradi huu wa maji. Pia maji haya yatatusaidia katika kufanya usafi vyooni. Mara nyingi tumekuwa tukihangaika sana kwa ajili ya kupata maji ya kufanyia usafi. Hivyo mradi huu utatusaidia, vyoo vitakuwa safi wakati wote. Lakini pia katika kuboresha mazingira ya shule ikiwemo pamoja na bustani na maeneo mengine. Kwa kweli mradi huu utatusaidia sana. Pamoja na kuisaidia shule, pia mradi huu utasaidia hata jamii, kwa sababu eneo la Msumi bado kuna changamoto kubwa ya maji. Kwa hiyo mradi huu wa maji naamini kabisa ukikamilika na malengo ambayo yalikuwa yamewekwa yakikamilika, ninaamini wananchi wengi wa mtaa wa Msumi watanufaika na haya maji.
Kwa jina naitwa Nasma Abubakar, mkazi wa Msumi, Msumi Center. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa mradi huu, yaani Mungu kafanya wepesi, alimradi wametuona na sie Mama Samia akatuona, naye pia tunamshukuru vile vile kutufanyia mradi huu wa maji, tunashukuru sana. Tunahangaika sana kupata maji kwa kweli huku, lakini tunaona jitihada zinaendelea, kwa hiyo tunamshukuru sana. Tunadamka asubuhi, ilikuwa hapo zamani, lakini tangia watu wa kujiongeza au kuchimba chimba visima nao pia walikuwa wanatusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini hapo zamani tulikuwa tunaamka saa 10 mtu unaenda kungojea maji kisimani, na parefu kama kilomita 1 hivi au 2, na ndoo kichwani
Na umbali gani?
Na ni zoezi la kila siku.
kila siku asubuhi, kila siku mtu anadamka ilikuwa.